E bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani, tuko live Simba dhidi ya Kagera Sugar, wanatamtam wakatamiwa kutoka pale Kagera. Mambo ni mazito kwelikweli, hivyo ndivyo ambavyo tunaanza hapa na kukwambia ni mchezo wa namna gani, lakini nini hasa ambacho tunakitarajia na kukipata nyakati hizi Simba dhidi ya Kagera Sugar. Niko naye hapa Steven Mapunda Garincha, utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwake. Kikubwa tu uwe nasi bwana, sako kwa bako. Kwa vizuri Steven Mapunda Garincha, uzima upo na hulalamiki?
Ya, mimi niko vizuri. Uzima ni mwingi kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay,
Ingawaje maandalizi ya Iringa yamezidi kupamba moto Na wadau wengi wanazidi kujitokeza.
kabisa. Yeah.
Kwa hiyo tuko vizuri. So far so good, tuko vizuri kabisa kabisa.
Tunaendelea vizuri. Bwana, safari ya Iringa ni tarehe ngapi? Hebu tukumbushe kidogo.
Sisi safari yetu itakuwa tarehe 23 ila tukio litakuwa ni tarehe 25.
Okay.
Ya, tukio lenyewe ni tarehe 25. Tarehe 24 tutakuwa na tukio la kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima pale pale Iringa mjini pale.
Okay. Sawa.
Ya.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunajiandaa pia kwenda Iringa tarehe 23 ya mwezi huu wa nane kwa ajili ya sherehe fulani hivi mahafali ya kwanza ya chuo cha ndugu yetu Stephen Mapunda Garincha, lakini pia kutakuwa na kazi mbalimbali ikiwemo pia kwenda kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji. Sasa unaweza pia kuungana nasi kwenye hizi safari ili mambo pia yawe mazuri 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 kweli kweli. Bwana, wewe ambao unatamani na una shauku unaweza pia kuwasiliana nasi kwa haraka zaidi kupitia nambari ya simu ya 0713 45 52 32 ni 0713 45 52 32. Hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kutamba na kuambia kwamba tuko vizuri imara kama chuma. Steven Mapunda Garincha bana, dakika chache sana tutazame mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Kagera Sugar.
Ya.
Kutazama huu kwanza ni mchezo wa namna gani na nini hasa ambacho nakiona kwenye huu mchezo?
Ya, ni mchezo ambao unaona utakwenda kuwa na mvuto wa hali ya juu kwa sababu Kagera Sugar na Simba kwa historia ni mechi ambazo huwa wakikutana huwa zinakuwa zina mvuto wa aina yake.
Okay.
Tunaikumbuka Kagera Sugar ikiwa chini ya Francis Baraza ambayo ilikuwa ikileta upinzani mkubwa sana pindi wanapokutana na Simba Sports Club, na wakati mwingine Kagera Sugar inatumika kama timu ambayo inaweza kuleta challenge kwa timu kubwa ikiwemo Simba, ikiwemo Young Africans. Na tukio kubwa ambalo linakumbukwa la Kagera Sugar ni ule msimu wa mwaka 2020 2021 ambapo Simba walihitaji kuchukua ubingwa pasipo kufungwa kama walivyokuwa wamefanya miaka ya nyuma yake, lakini walikwenda kupindua hiyo hali Kagera Sugar. Wakati huo Juma Kaseja akiwa ndo golikipa wa Kagera Sugar, walipata penalty na Emmanuel Okwi aliweza kukosa ile penalty na pia Simba wakaweza kufungwa. Kuanzia hapo kipindi hicho mgeni rasmi alikuwa hayati Magufuli ambaye alikuwa kwenye hiyo mechi kama mgeni rasmi, na akaja akaongea neno la kutobolewa tundu, wametobolewa tundu, na ikawa Simba ikawa kama neno lake la utani, lakini yoyote ilikuwa imetokana na doti ambazo zilikuwa zimewekwa na Kagera Sugar. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni mechi ambayo wanapokuja kukutana Kagera Sugar na Simba Sports Club imekuwa ni mechi ambayo sio nyepesi kwa upande wa Simba, lakini pia imekuwa kama ni kasumba kwa timu nyingi ambazo zinatokea kanda ya Ziwa, zimekuwa zikisumbua sana Simba Sports Club. Mfano ukizungumzia Toto Afrika, ukija ukizungumzia Pamba Jiji, ukija ukizungumzia Kagera Sugar, ni timu ambazo huwa zikikutana na Simba huwa mechi yake inakuwa sio mechi ya kitoto. Lakini pia mvuto mwingine ambao unakwenda kuunganisha katika mechi hii ni tunatambua kwamba Kagera Sugar msimu uliomalizika hawakuwepo ligi kuu, walikuwa wameshuka daraja, wamecheza championship wakiwa wameshuka na Juma Kaseja na baadaye wamepanda tena ligi kuu akiwa na kocha mkuu Juma Kaseja. Kwa hiyo unakwenda kuona kwamba yule yule Juma Kaseja ambaye alihusika kwenda kuvuruga ile rekodi ya Simba kumaliza msimu bila kufungwa, na ndio huyo ambaye yupo kwenye Kagera Sugar akiwa kama kocha mkuu. Kwa hiyo unakwenda kuona ni mechi ambayo haitakuwa mechi nyepesi kwa upande wa Simba, haitakuwa mechi nyepesi zaidi kwa upande wa Kagera Sugar. Kagera Sugar watakuwa na hali ngumu, lakini Simba na wenyewe pia wataingia wakiwa kama timu namba moja, lakini tunaamini ya kwamba watakwenda kupata upinzani mkubwa kama ilivyokuwa kasumba kwa Simba wanapofika nyanda za kanda ya Ziwa.
Bana, kumekuwa na maneno ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni, kumekuwa kama sintofahamu. Unafikiri kuna athari yoyote kwenye mchezo huu mkubwa mpaka sasa hivi unavyoutazama Maana maneno yamekuwa mengi kwelikweli nje ya uwanja, uongozi kama hauko sawa na vitu kama hivyo. Tumalizie hiyo ili tutazame pia kikosi cha Simba kinachokwenda kumenyana na Kagera Sugar. Kwako nini hasa ambacho unakiona?
Of course ukiangalia psychologically kwa aina ya mechi ilivyo, intensity yake, bado Simba unaona giant mbele ya Kagera Sugar, lakini haiondoi kuondoa concentration katika kuelekea matukio. Kwa namna moja au nyingine concentration yao inakuwa inapungua kulingana na kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja. Kila mmoja anatambua wametoka kupoteza katika mechi dhidi ya ukiangalia mechi ya Simba Day walipoteza, wakaja mechi ya mtani wao wamepoteza, umeelewa bwana. Lakini pia ukiangalia pia kwenye kikosi chao kuna shaking ambayo imeweza kutokea. Suleiman Mwalimu wamemtambulisha siku ya tukio lao kubwa kwamba ni mchezaji wao na walipambana kuweza kumbakisha. Mwisho wa siku anatangazwa kwenda kwa mtani wa jadi Young Africans. Kwa hiyo kuna hali fulani ya kisaikolojia katika management ya kiufundi inakuwa shaked, lakini unakwenda kuipa heshima Simba kutokana na ukubwa aliokuwa nayo dhidi ya Kagera Sugar, lakini ukweli ni kwamba kwa namna moja au nyingine hiki ambacho kinaendelea out off the pitch, maanake ni kwamba lazima kitakuwa ni kitu ambacho kinakwenda kuleta mgagasiko katika kuzinyaka alama tatu dhidi ya Kagera Sugar. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Kagera Sugar mbali ya kwamba wametoka championship wamekuja ligi kuu, wanatambua kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wanatakiwa kuvisecure wasiweze kushuka daraja au kukaa katika maeneo ya hatari ni mechi za mwanzoni mwa msimu kama hizi, kuweza kuhakikisha kuwa wanapata alama tatu muhimu au wanapata alama moja ambayo ni rafiki kuelekea katika kusecure nafasi yao ya kuto kushuka daraja ama kucheza playoff na kuwa katika hatari zaidi ya kucheza championship kama ilivyokuwa kwa wenzao Mtibwa Sugar ambao walishuka baadaye wakapanda ligi kuu na wameshuka tena upya. Kwa na wenyewe pia nafikiri wanaweza kucorrect makosa yao ili wasije wakafanya makosa ambao wameyafanya Mtibwa Sugar katika msimu uliomalizika, bwana Cisco.
Uwajira wako Steve Barker, sasa twende hapo, aingie kwa namna gani kwenye mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar? Wanatamtam hawa, ikumbukwe si haba wanapokutana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nini Steve Barker afanye ili aepushe malalamiko na maneno mengi kwelikweli ambayo yanaendelea kwenye klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Of course nikijaribu kumwangalia Steve Barker, kitu ambacho anaweza akakifanya huenda akaanza vile vile ambavyo alikuwa ameingia dhidi ya Young Africans. Nategemea kumwona Tanja Kasari akiwa golini, lakini pia ubavu wa kulia David Kameta Duchu, upande wa kushoto Nickson Kibabage, katikati pale Lucien Delok na Ismail Tule wanaweza wakasimama hapo. Alafu eneo la katikati namuona Yusuf Kagoma, namuona pia Ibrahima Jaba ambaye anaweza akasimama hapo, lakini pia pembeni namuona Anicet Oura pamoja na Libasse Gueye. Alafu eneo la juu kabisa nategemea kumuona mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa nini namuona Elie Mpanzu? Kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao katika ligi, lakini pia Ibrahim Doumbia naona kwamba mwalimu amejaribu kumwamini katika mechi nne mfululizo, lakini hajawahi kutoa kitu na pia ashaanza kupewa pressure za hapa na pale. Kwa hiyo naona kwamba inawezekana ikawa sehemu ya kumtibu kisaikolojia, akaamua kuanza na Elie Mpanzu Kibisawala kama force number 9, wakati huo akiwa anaendelea kusoma zaidi mchezo na baadaye kuweza kumuingiza Ibrahim Doumbia, bwana Cisco.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kutamba kweli kweli na kuzungumza mengi hapa. Mimi naitwa Cisco, muuza mabati maarufu namba moja nchini Tanzania. Ndani ya miaka 6 sasa kupata lawama hata mchubuko tu wa bati, hivyo naendelea kujivunia ubora wangu sokoni. Ndio maana nimekuwa na bei elekezi ambayo ukitaka bei za chini zipo, lakini tusilaumiane baada ya kupata bati ambazo hazina ubora. Piga simu sasa 0782 055 044 kwa ajili ya kupata huduma nzuri ya bati. Lakini nikwambie safari ya Iringa tunayo na tunaendelea kutamba nayo. Pale kuna sherehe kubwa kweli kweli ya mahafali kwenye chuo cha Steven Mapunda Garincha. Wewe ambao unataka kumuunga mkono kijana ama unataka kuhakikisha kwamba unakwenda kushiriki, kwa sababu pia kuna mambo mbalimbali siku moja kabla, kwa maana tarehe 24 mwezi wa 8 tutatembea pia kwenye kituo cha watoto yatima ama watu wasiojiweza kwa ajili pia kwenda kugawa misaada na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni kubwa, na ukitaka kushiriki unaweza kuungana nasi. Piga simu nambari
0713 45 5232.
Tunaungana kwenda Iringa.
Kabisa kabisa.
Tarehe 23 tunatoka Dar es Salaam, tunakuwa Iringa, tunamaliza jambo letu 25, nafikiri 26 tuko Dar es Salaam.
Tunageuka Dar es Salaam, tunaendelea na mapambano.
Bana. Ratiba nzuri kweli.
Na hata vipindi vyetu vitakuwa vinaendelea pale pale Iringa ya.
Kule kule. Na wale mashabiki wa Iringa takiwa sasa wasogee ili tufanye kitu.
Yes, kabisa. Kabisa kabisa. Na tukafanye charity pia kwa ajili ya kuweza kuwasaidia mabinti.
Yes.
Lakini pia kuweza kusaidia pia watu wanaomaliza darasa la saba, wanaomaliza form 4 ambao unakuta wengine hawana uwezo wa kujisomesha.
Yeah.
Kwa Perfect Beauty and Design Vocational Training Center inakuwa inatoa hiyo nafasi ya kuweza kusomesha watu ambao hawana uwezo kwa kuwasaidia nusu ada, wengine wanakuwa wanasaidiwa ada completely kabisa. Kwa wakati mwingine pia wadau wanaweza wakasema kwamba mimi nina kijana wangu amemaliza form 4, anahitaji kuweza kujifunza masuala ya ususi, masuala ya ushonaji, masuala ya kupamba kumbi, masuala ya kupika keki na vitu kama hivyo, lakini sina uwezo wa kuweza kumsomesha. Anaweza akaja tukazungumza, au mwingine akasema kwamba nina mtoto wa jirani yangu au wa yangu nataka aje kupata ujuzi, akamleta hapo na akaweza kupata ujuzi na baadaye akaenda akajiajiri na kuweza kutengeneza mazingira yake mazuri.
Sawa, mimi nikushukuru sana Steven Mapunda Garincha. Tukutane tena muda na wakati mwingine baada ya Simba kutamatisha mchezo, tutakutana hapa kwa ajili ya uchambuzi. Kwa heri.